Asalamu alaikum mtazamaji na karibu sana kwenye kipindi cha pili mwaka 2026, ndo mwanzo wa mwaka. Atakwambia Oscar alikitambulisha kipindi siku tatu hivi zilizopita.
Naam.
Pia tutakuwa na kijana wa kazi, mwana Chelsea, juzi amemtimua Maresca. Alijitimua, eh?
Alijitimua, alichoka kama tu jinsi Man U mlivyomtimua Amorim. Lakini sasa unajua Chelsea wako na kocha, Man U ni orphans, mayatima. Hivyo basi tunawakaribisha ndani kipindi siku zote nafahamika kama Masiza Junior, na karibu ndani ya Sports Arena kila siku ya Jumamosi kuanzia 8 hadi 10 huko.
Haya, asante sana Masiza. Leo kuna mambo mengi ambayo yamejiri. Jana mtihani wa kitaifa umetangazwa, achia mbali vitu vingi vimejiri nchini, lakini nikukaribishe sana ewe mtazamaji na shabiki shakiki wa Kishazi. Oscar, vipi hali baba?
Naam. Niko salama.
Wikendi?
Weekend imekuwa njema. Kwanza nimepiga pale sherehe.
Aha.
Nilikuwa pale na birthday.
Ehe.
Nashukuru watu wangu kunisupport. Niliona upendo mko nao mzuri sana. Na nimefurahia sana.
Mke nyumbani?
Mke sina mke, mimi niko single. Na enjoy. Naam.
Nauza sera huyo, yuko single ana enjoy.
Naam.
Tutakuwa tunazungumzia mengi ndani ya spoti baadaye kidogo. Amesema tutakuwa tunazungumza na nani baadaye kidogo?
Tunazungumza pale na kijana wa Kakamega James Obiero. Naam.
Tutakuwa nazungumza naye baadaye kidogo, lakini kwa sasa tukitambulisha kipindi, kumbuka leo tutakuwa nazungumzia mengi tu, mechi za AFCON tunazo, ligi kuu ya Kenya nchini, ligi ya Uingereza, mechi za FA, Super League ya Hispania na mengi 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 ambayo yamejiri.
Mm.
Dirisha la uhamisho liko wazi. Kumbuka Semenyo utakuwa tunamtaja, atakuwa anataja timu ambazo kama ni mayatima, ametaja mwenzangu kwa maana ya Man United na Chelsea. Tuanze na ligi ya Kenya, ligi ya Kenya ambayo tulienda tumefuga mwaka FC Leopard akiwa anaongoza, lakini tumerejea na amerudi sehemu yake. Oscar, tupe matokeo kwanza.
Naam. Oh, matukio.
Tupe matokeo ya ligi ya Kenya, jinsi mambo yalivyokuwa weekend hii.
Naam. Naam, hivyo jana kuna mechi ilikuwa pale Sofapaka dhidi ya Bidco United ambapo walitoka sare ya bao 1-1. Mechi ingine ilikuwa KCB dhidi ya Kenya Police ambapo walitoka nunge, yaani 0-0. Mechi ambayo ilikuwa kubwa sana pale Nairobi United na FC Leopard Wanaingwe ambapo walimcharaza Nairobi United bao 2-0.
Ehe. Haya, hali ndo kama hiyo msikilizaji, mtazamaji, hali ndo kama hiyo na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo ni mechi za ligi ya Kenya na Gor Mahia anaongoza kwa sasa, amerejea kidedea, atakuwa anacheza na Shabana weekend hii.
Ligi ya Kenya. Mm.
Shabana ambayo kwamba imepigwa magoli 3 na Nairobi United katika mechi iliyopita pale pale Gusii, na atakwenda pale Gor Mahia.
Naam. Mm.
Unaizungumziaje mechi hiyo, Masiza?
Shabana unajua kwamba siku zote wanakuwa na mbwembwe kabla ya mchuano, lakini mi namtambua mwana Gor Mahia hii season na ni kama atarudi sasa katika ubingwa kuchukua ligi na atatesa sana kule Shabana na wanagusiwa jipange.
Mhm.
Nilisikia wakisema kwamba ukiingia bila jezi original wanachoma.
Mm. Eh.
Wapendi pendi hii mambo ya vitu feki feki.
Mm.
Unajua pia klabu nataka kutajirika.
Naam. Mhm. Tajiri.
Hivyo basi unaenda pale na jezi.
Naam. Mm.
Kutoka hapa hadi Shabana kama dakika 40 hivi, nikichukua ndege yangu fika huko kutazama mchuano.
Mm. Ehe. Mm. Mechi ni kubwa hiyo.
Ndakuwa kule. Hii bonge la mechi.
Ni kubwa sana. Naam.
Kuna nafasi katika jeti yangu, Bwana Lazizi.
Mhm.
Unakaribishwa.
Mhm.
Oscar, nafasi ipo.
Nafasi ipo.
Mhm.
Pia hata kwa buti nafasi ipo.
Buti nafasi ipo. Kwa hiyo jeti lina buti. Nimekuwa nimeenda kunywa uji na
Naona umechomeka, unahangaika.
nimeenda kunywa uji na nimerejea.
Mm.
Tunahangaika na mbali na mechi ya Shabana.
Mhm.
Mbali na mechi ya Shabana, ligi ya Kenya inaendelea. Kumbuka ligi kuna mechi mbalimbali, kuna mechi mbalimbali ya ligi ya Kenya.
Naam.
Masiza atakuwa anatajia mechi hizo za ligi ya Kenya ambazo zitakuwa zinachezwa leo hii.
Naam.
Bandari Kakamega.
Naam. Bandari Kakamega.
Bashiru wako
Vijana wetu wa Kakamega, hiyo ni kichwa.
kichwa kwa Kakamega.
Kichwa hapo hakuna kubageni.
Unajua unamuelekeza mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi.
Naam, mtazamaji, Bila kusema uongo, nimekuambia Kakamega Homeboys kichwa.
Kichwa. Kuna mechi ya Mathare United anacheza na Murang'a Seals.
Madhara Murang'a Seals. Madhara hao warudi nyumbani, hao Madhara si tunaenda na Murang'a.
APS Bomet atakuwa anamaliza udhia dhidi ya Mara Sugar.
Mara Sugar naitambua. Hiyo sukari ni tamu sana.
Mara Sugar.
Naam. Mara Sugar wanaenda.
Masiza. Mara Sugar, APS Bomet.
APS Bomet.
Bandari, Kakamega Homeboys.
Kakamega.
Muhoroni anapiga na nani? Mathare na Muhoroni. Mechi hiyo ni ngumu. Wote wanasuasua.
Sana.
Sare hiyo.
Sana.
Haya, anasema sare. Mimi sijasema, kwa hiyo usinihukumu mwisho wa siku. Mwelekezi na mfawidhi na mzalishaji wa matokeo na wa kipindi ni MC Kishazi. Vile vile atakuwa anaweka pale support number ya kwake, alafu mambo yatakuwa mazuri. Tusonge mbele, tusonge mbele sasa tuingie kwenye AFCON. Kuna mengi ambayo yamejiri, lakini AFCON inaleta raha. Inaleta raha kweli kweli. Jana kumekuwa na mechi za robo finali jana. Za raundi ya 16 kunradhi, jana kumekuwa na mechi za raundi ya robo finali kunradhi, robo finali. Cameroon yake Bryan Mbeumo wamebanduliwa nje na Ashraf Hakimi, na Brahim Diaz amefunga magoli 5 kwenye mechi 5 alizocheza. Oscar, unamzungumziaje Brahim Diaz na kikosi kizima cha Morocco?
Naam, Morocco bila shaka mtazamaji, unajua Morocco ni timu ambayo imebobea, timu ambayo naijua imeperform vizuri sana hata ukiangalia pale World Cup qualifying, ukiangalia pale katika mechi zote ambazo wamecheza, ukienda pale mechi ambayo ilikuwa CHAN, hiyo ambayo ilikuwa inajumuisha mechi za Afrika. Morocco iliibuka pale kuwa mshindi. Tulijua vyema sana Morocco ni timu kubwa na tunajua hiyo ndio inaenda hata kufika fainali.
Mapema kabla ya Morocco kuichabanga Indomitable Lions ya Cameroon, Atlas Lion ya Teranga Lions wa Senegal lifuzu baada ya kumtalion ya Mali. Unaizungumziaje mechi hiyo, Masiza?
Unajua Senegal ndio kikosi ambacho mimi naona kitabeba tu ubingwa wa AFCON. Kwa sababu kikosi hicho ambacho kilienda kuhangaisha Brazil wakati ambapo Brazil walipiga 2-0. Niliona jinsi ambavyo wanacheza, ni promising team. Hata hiyo ndio timu ambayo naona itasumbua sana kule World Cup, kombe la dunia mwaka huu.
Kombe la dunia. Baadaye kidogo tutakuwa tunaangalia kundi lao.
Alafu niliona mechi yao, ni wanajipanga.
Tutakuwa tunaangalia kundi lao.
Wanapiga tata
Ukiangalia ni kikosi ambacho kwamba ni kikosi ambacho kwamba kina ile depth ya wachezaji.
Naam.
sana.
Safu yao ya viti kwa maana ya wachezaji wa akiba ni wazuri sana kuliko wachezaji ambao wanacheza uwanjani.
Kama jana niliona wameweka Ismail Sarr nje, Pape Matar Sarr nje, Nicolas Jackson nje, yani Pape Gueye nje.
Jackson nje.
Yani ukiangalia kikosi ambacho kiko nje na kile ambacho kiko ndani ni ukiweka kwa timu kikosi cha Mali ni kali bana.
Ukiangalia na tumekuwa nazungumza jana, wachambuzi wengi wakasema kwamba kikosi cha Senegal ndio kikosi ambacho kina kikosi mara mbili. Wachezaji wa akiba ni wazuri, wamefunga magoli 5, wachezaji ambao wako nje kuliko ambao wako ndani wamefunga magoli 4 peke yao.
Unajua ni tofauti na kama kikosi cha England. Tukizungumzia kikosi cha England, unajua kikosi cha England pia kinakuwa na kikosi bora ambacho kiko ndani, tena bora ambacho kiko nje. Lakini matokeo ni yale yale.
Matokeo ni yale yale.
Sasa tunasema kwamba ni vile ambavyo timu imejipanga na pia bahati.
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 Unajua unaambiwa unaweza ukajikaza kabisa lakini ukakosa bahati. Na ndio tulichokiona jana, walijituma baada zaidi ya kujituma kutafuta goli Cameroon, lakini mwisho wa kufa wakapata goli la pili Morocco. Saibari mchezaji ambao kwamba anapiga PSV.
Naam.
Unamzungumziaje katika ubora wake Hakimi? Na tumeangalia amekuwa katika michezo mingi ya Morocco mchezaji Kylian Mbappe akitoa ile support kwa Hakimi kwa maana ya rafiki yake, mtu ambaye amecheza kwamba kama mandugu pale PSG, baadaye akaondoka zake Real Madrid. Unazungumziaje uwepo wa Kylian Mbappe kwenye mechi mingi za Morocco? Zimeathiri matokeo yao kivipi?
Kylian Mbappe tunamtambua sana. Ni mchezaji ambaye ni bora, kiwango chake kiko juu sana.
Kutafuta goli Cameroon, lakini
Ukiangalia pale El Clasico, mchezaji ambaye amejulikana sana katika matokeo bora, na bila shaka anapaswa kuheshimiwa na kupewa hiyo tajriba ya juu sana katika masuala ya spoti. Naam.
Ukiangalia pia ukizungumzia Hakimi, kijana Hakimi, ukiangalia performance yake pale PSG imekuwa bora tangu mwanzo. Ukiangalia vikombe ambazo amebeba hata juzi, timu yao imebeba kikombe juzi juzi, sijui kikombe ilikuwa inaitwaje?
Oh, wamebeba Super France na walitoka sare wakakuelekea kwenye mapenalti wakapata kushinda.
Super Cup hiyo. Naam. Naam. Naam.
Hapo hapo tusalie kwenye mambo ya super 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 kabla ya kurejea kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Mhm. Mhm.
Real Madrid amefuzu, atacheza na Barcelona kwenye fainali ya Super Cup kule Hispania.
Mhm. Naam. Mambo kubwa.
Alimpiga Atletico Madrid magoli 2-1.
Mhm.
Goli lake Federico Valverde linazungumzwa mpaka leo. Linazungumzwa mpaka leo bwana, lina kasi kasi 108. Bwana kari sasi bwana. Unazungumziaje El Clasico Jumapili kwa maana ya kesho?
Kylian Mbappe, Kylian Mbappe.
El Clasico kesho, Real Madrid na Barcelona, mechi ya Super Cup.
Ukiangalia pia ukizungumzia Hakimi, kijana Hakimi, ukiangalia performance yake pale PSG imekuwa bora tangu mwanzo.
Wenyewe wote wanatafuta revenge.
Ukiangalia vikombe ambazo amebeba
Ehe.
Real Madrid wanasema walipigwa mwaka uliopita.
Ehe.
juzi, sijui kikombe ilikuwa inaitwa.
Sasa wanatafuta revenge. Na Barcelona wanatafuta revenge ya kupigwa El Clasico.
Mhm. Mm.
Sasa tushuhudie mechi ya vita, magoli, yaani mbwembwe zote zitafanyika katika mchuano.
Mm. Ehe. Ehe. Mm. Mechi hizo zitakuwa kubwa, na ukiangalia walivyosema kwamba Barcelona wanatarajia sana kufanya kulipiza.
Sana.
Pia Real Madrid wanasema walipigwa kwenye Super Cup final na
Yeah.
Naam.
Barcelona magoli 4, wanataka kulipiza.
Mechi kubwa hiyo.
Kylian Mbappe atakuwepo. Nimekuwa naangalia Rodrigo ana issue kidogo.
Mm.
Rodrigo atakuwa na issue kidogo na hamstring, kwa hiyo itakuwa tabu, anaweza akakosekana kwenye mchezo wa kesho. Oscar, mechi hiyo unaizungumziaje? Mwekezaji aweke pesa zake upande gani?
Mechi ni kubwa mwekezaji. Hapa sijui hata niseme nini. Ila naona GG inaweza ingia vizuri, alafu mimi kama shabiki wa Real Madrid, mimi nakufa nayo tu.
Ehe. Ehe.
Toka hapa.
Naona umepiga uzi.
Naam.
Toka hapa.
Toka hapo.
Toka hapo.
Toka hapo.
Toka hapo.
Toka hapo.
Nakufa nayo.
Toka hapo. Toka hapo.
Naona pia Mbappe wanataka kumpiga vidonge
Eh.
Ehe.
vya kupunguza uchungu ili aweze kucheza.
Amesafiri, ameelekea Saudia na atacheza mechi hiyo.
Mhm.
Kuna uwezekano atacheza kesho.
Mm.
Kylian Mbappe. Leo kutapigwa mechi mingi za FA, tutakuwa tunazungumzia mechi hizo za FA kwa dakika kama 10. Baadaye kidogo tutakuwa tunazungumza na James Obiero. Kumbuka ni mshairi na pia ni mtangazaji wa masuala haya ya mpira. Lakini kabla ya kuelekea kwake na kuzungumzia hayo ya FA leo hii, Man City atakuwa anacheza na vitu kama hivyo, tuelekee mechi za leo za AFCON robo finali. Leo kutapigwa mechi mbili. Saa 1 itakuwa ni mechi Algeria atakuwa anacheza na Nigeria. Mechi hiyo imezua mzozo sana mtandaoni.
Naam.
Wamebadilisha mpaka mwamuzi kutoka Somalia ambaye alikuwa ashiriki mechi hiyo amebadilishwa, ndo refari bora sana Afrika Mashariki na Afrika Kati, na ameitwa kuchezesha mechi kadhaa kombe la dunia, lakini imebadilishwa kutokana na mechi zake na wale Waarabu. Unazungumziaje mechi hiyo Masiza?
Kocha abadilishwe, refari abadilishwe, matokeo ni yale yale tu.
Ehe.
Hakuna, unajua wanasema wenyewe hii mechi ndio itatambua nani ndio anayemiliki Algeria.
Eh.
So
Naam.
Ehe.
unaona wote wako na Algeria na Nigeria.
Naam.
Nigeria.
Mwenye anashinda leo ndio anatambulika kama mmiliki wa Algeria.
Nigeria. Nani?
Sasa leo ni Osimhen dhidi ya Mahrez.
Ehe. Ehe.
Sasa tunataka kujua nani ndio mbabe. Unaona sasa?
Ni shabiki wa Chelsea, akili zake zimemfikisha hapo, anaitwa Masiza Junior. Oscar.
Naam.
Algeria, Nigeria.
Mhm. Mhm.
Mechi imekuwa na mzozo, wamebadilisha mwamuzi na kuna uwezekano tukaona mwamuzi toka nje ya Afrika akichezesha mechi hiyo ya leo, ama tukaona mwamuzi toka Afrika Mashariki, nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, akichezesha mechi hiyo ya leo.
Mhm. Naam.
Unaizungumziaje mechi hiyo, ukubwa wake, na mshabiki wa leo pesa anaweka upande gani?
Naam, mechi ni kubwa sana. Kwanza nimeona ni bora sana walete Mwafrika manake hapo itakuwa sawa sana, watasawazisha hii mambo ya inaitwa racism.
Ehe.
Itakuwa vyema sana na nimeona mechi ni kubwa, ila mimi natarajia mechi itakuwa nzito sana hapo.
Ehe.
Mwekezaji unaweza weka GG, but mimi kama shabiki mkubwa naweza wanea hapo Osimhen aende nayo Nigeria.
Ehe. Amecheza vizuri, ukiangalia alivyocheza, ni wametaja kwamba vikosi ambavyo vina ukubwa za wengi wa wachezaji wazoefu wazuri ni vikosi vitatu.
Amecheza vizuri sana.
Super Eagles hiyo ya Nigeria, Teranga Lions hiyo ya Senegal, pamoja na hao Morocco. Wao ndo wana kikosi depth kubwa ya wachezaji. Mechi ya pili itapigwa saa ngapi? Saa 4 usiku.
Ivory Coast yake Amad Diallo itakuwa inapiga dhidi ya Egypt yake Mohamed Salah. Salah amesema kwamba mwenyewe nimejuzi amezungumza akasema kwamba kikosi chao hakipo imara, hawana imani ya kushinda AFCON. Kwa hiyo wao wanacheza kucheza tu, hawana imani, kikosi chao kiko chini kidogo. Ivory Coast bingwa mtetezi, hajapoteza mechi hata moja ya makundi, anakuja na Amad Diallo. Unaizungumziaje mechi hiyo?
Tuanze hapo kwanza kwa vikosi. Ivory Coast wamebeba. Kuna kijana pale anaitwa Ousmane Diomande, anacheza kule RB Leipzig. Kijana alikata Kenya. Hivi kushoto, kulia, katikati. Lakini unajua pia Egypt wako tu na wachezaji kama wawili watatu wanajulikana. Tukianza na Mohamed Salah, Omar Marmoush na golikipa wao El Shenawy.
Marmoush.
Peke yao.
Hao ndio wachezaji ambao unaweza sema hawa ndio wako na uzoefu. Lakini ukifika Ivory Coast, Sangare, Amad Diallo, Ousmane Diomande. Unajua pia wakumuita Sebastian Haller.
Walikosa kumena na shangaa kwa nini hajaitwa kwenye kikosi?
Wakumuita Simon Adingra.
Adingra kwenye kikosi anakosekana. Wanaamini kikosi chao.
Na wanatesa. Ngoja leo uone vile wanaenda kumkanyaga hao wa Egypt hao.
Haya. Ni maoni yake. Tutakuwa tunazungumza naye kama yuko tayari, utakuwa anatueleza James Obiero.
Naam.
Tutakuwa tunazungumza naye pia atoe maoni yake mawili matatu. Mwelekezi na mzalishaji wa vipindi ni MC Kishazi.
Naam.
Kisha pembeni kule amejilaza Dude. Onesmus, taja jina baba wakusikie. Onesmus Kimanzi. Baada ya hapo utamuona Onesmus, baada ya hapo atakuja Onesmus atataja mitandao yake, unampataje? Atakuwepo kwenye vipindi vijavyo Onesmus. Tutakuwa tunaingia kwenye mechi za FA ambazo zitakuwa zinachezwa leo hii. Tutakuwa tunaingia kwenye mechi hizo ambazo zitakuwa zinachezwa leo hii. Mechi tupo.
Tuko FA, tuko FA.
Bali wapo watakuwa wanacheza.
Ni mashabiki. Mashabiki wa matimu za England.
Mani tupo.
Oh, mpo.
Tutakuwa tunacheza na Brighton. Brighton.
Kumbe ni kombe gani ya mpo?
Acha mchezo. Tuingie kwenye mechi.
Hao ni mashabiki.
Kwenye kazi. Itakuwa naangalia zile fixtures, itakuwa naangalia zile fixtures.
Wanatusumbua.
Zipo.
Zipo, tutakuwa tunaziangalia.
Lakini kuna mechi ambayo inaanza saa 9 na dakika 15.
Mechi ya saa 9.
Kuna Everton.
Mechi hizi hapa. Mechi ya Everton atakuwa anapiga na Sunderland.
Sunderland.
Everton atakuwa anapiga na Sunderland saa 9.
Jamaa akishika
Everton na Sunderland saa 9. Mechi hiyo unaizungumziaje?
live.
Angalia Sunderland, tulizungumza kabla ya AFCON kwamba wachezaji wao wengi wamekwenda AFCON.
Aanze kuongea mambo ya mpira.
Lakini hii Sunderland licha ya wachezaji wengi kwenda AFCON bado wamezidisha makali. Unaizungumziaje hii Sunderland na Everton mechi ya FA?
Siwapendi.
Wapendi.
Siwapendi hao sana la hata kidogo.
Walikufanyia nini?
Walinyang'anya alama 3.
Wewe wa Chelsea. Pole, wanakumbuka dakika za mwisho.
Dakika za mwisho hawa hawapigwe.
Wapigwe.
Hawapigwe.
Kulingana na ubora wao hawezi piga.
Sunderland Everton unaizungumziaje?
Kwani wani Everton wakikuwa na ubora?
Sunderland wanaweza mcharaza sana Everton.
Wapi?
Uliona mechi walichezesha City, wakachezesha Chelsea, wakachezesha United.
United tukachezeshwa.
Mungu wetu wewe aliye mbinguni, shukisha baraka kwa Everton.
Naam.
Huko nyuma ya Everton.
Everton kichwa.
Haya, saa 9. Saa 9 Manchester Mansfield atakuwa anapiga na Crystal Palace. Tuanze na wewe. Mansfield Crystal Palace?
Hata unajua ya Palace kichwa.
Palace kichwa. Wewe Palace Mansfield?
Palace kabisa kichwa.
Palace kichwa.
Naam.
Haya. Baadaye kidogo saa 9 pia na dakika 15 Wolverhampton Wanderers atakuwa anacheza na Shrewsbury Town. Timu sipendi kuiona Shrewsbury.
Sio Grimsby.
Easy Grimstown bana.
Bana.
Kasi si Grimsby, tulia. Zusha. Leta maji.
Mapigo ambayo yamekwenda juu.
Leta maji.
Ubashiri wako Wolverhampton ambaye alimsumbua sana pia United.
Unajua Wolverhampton wameamka. Niliwaambia mwaka huu Wolverhampton haiendi mahali.
Wameamka bana. Mechi walichezesha West Ham. Cheza mechi nzuri sana.
Wolves kichwa
Watasalia.
Hizi kichwa, kichwa hiyo.
kwanza inasalia ligi.
Wolf kichwa.
Hizi kichwa.
Wewe?
Wolves kichwa.
Wolf kichwa.
Naam.
Ni ubora wao Oscar Mwalimu na kijana wa Chelsea.
Patelo.
Sheffield United atakuwa anacheza mechi hiyo saa 12 na Brentford. Mechi hiyo unaionaje? Sheffield Brentford.
Igor Thiago kichwa.
Igor Thiago.
Igor Thiago.
Mumesema Igor Thiago.
Igor Thiago.
Ai, Igo Thiago.
All the way to the bank.
Saka la Rilo ba iko
Igo Thiago.
Piga kitu ndani.
Thiago.
Naam.
Yaani ukikaa kidogo hivi ukiangalia Brentford
Ukizubaa
Mm.
iko Thiago.
Naam.
haya. Baadaye kidogo utakuwa na mechi ya Burnley, atakuwa anapiga na Millwall saa 12.
Mhm. Mhm.
Burnley Millwall. Tuanze nayo.
Hawa bali hawa. Sitaki kuzungumza mengi lakini kuna timu ambayo wameikabako juzi.
Mm.
Wakatoka sare ya 2-2.
Naam.
Yaani sijataja mtu.
Mhm.
Hujataja mtu.
Nasema tu walimshika mtu ko
Mhm.
Wakatoka 2-2.
2-2. Yeah.
Umecheza nao? Au Burnley umecheza nao?
Mi Burnley hao. Naweza kuwa na shida mingi lakini sio Burnley.
Shida zako haziwezi kuwa Burnley.
Haziwezi.
Wewe umecheza nao?
Mhm. Bani tumecheza nayo.
Umewapiga?
Tumewapiga.
Haya, tuachane na mambo ya mpira wa wazungu. Manchester City atakuwa anacheza na Exeter City. Mechi itakuwa saa 12 pia. Man City.
Mhm. That's a beautiful win. Ama comfortable win.
Beautiful win to who?
Eh?
Kwa nani?
Hiyo City. Hiyo tunapiga, tunatembea tu juu yake.
Mnapiga.
Tunapiga.
Semenyo anacheza.
Semenyo anacheza. Haaland anacheza, Doku anacheza.
Mtapiga.
Cherki anacheza.
Lakini wacha nikwambie,
Man City.
Naam.
Haaland hataanza.
Lakini hata asianze Man City wanashinda.
Watapiga hao watu vibaya.
Vibaya.
Haya, Fulham atakuwa anapiga na Middlesbrough saa 12 bado hiyo mechi hiyo.
Mm.
Fulham na Middlesbrough saa 12.
Mm.
Tunaweza ruka mchwano.
Absolutely. Hakuna kuruka, hakuna kuruka mchuano.
Kuna michuano zingine, tuongelee timu zingine.
Hakuna kuruka, hakuna kuruka.
Tuongelee timu zingine.
Mwekezaji anakutazama, anakusikiza. Fulham.
Wacha tuzungumzie mechi ya Tottenham.
Fulham Middlesbrough.
Ah, Fulham kichwa.
Fulham kichwa.
Naam.
Newcastle atakuwa anapiga na AFC Bournemouth ambaye imemwachilia Antoine Semenyo. Leo Evanilson atakuwa anatarajiwa sana. Pengo la ya Semenyo. Newcastle?
Nicola Tamede, Harvey Barnes, Anthony Elanga, Newcastle kichwa.
Umemaliza kazi. Newcastle. Wewe please?
Newcastle the bank.
Newcastle kichwa. Unajua naangalia hapa naandika.
Naam.
Baada ya hapo nitawekeza.
Sawa.
Saa 12 bado Sheffield Wednesday atakuwa anapiga na Brentford.
Iko Thiago.
Yuko Thiago. Kwa tushataja. Spurs Aston Villa saa 1.
Spurs.
Aston Villa.
Wa. Unai amewaka. Spurs wanasuasua.
Spurs.
Naam.
Aston Villa.
James Obiero ndio huyo ako live.
Haya, kabla ya kuendelea tunaye kwenye laini James Obiero. James Obiero, vipi hali mzee? Tumekusikiza, tunapenda kazi yako. Karibu sana kwenye Kishazi TV, nikukaribishe. Sasa leo kunapigwa mechi mingi sana sana, lakini tutazungumzia mechi za AFCON hapa nyumbani Afrika. Anacheza Algeria dhidi ya Nigeria. Ubashiri wako baba, unaonaje mechi hiyo?
Kwa hiyo AFCON tangu
AFCON ianze hadi penye kumefika. Unajua watapiga tu bao tu moja kama vile Senegali jana ilishinda kwa bao moja wakamtoa Mali.
Mm.
Ya leo itakuwa tu bao moja, wakizidi sana itakuwa mbili, lakini mimi kwa kuchambuza kote ninaona tu bao moja tu itamsaidia Nigeria kushinda nusu fainali.
Asante. Mechi ya pili itapigwa saa 4 usiku.
Naam,
Watakuwa wanacheza wajukuu wa Farao kwa maana ya Misri
Mhm.
ndio.
dhidi ya mtoto tokea Amani United anaitwa Amad Diallo kwa maana ya Ivory Coast.
Ivory Coast. Mhm. Bila shaka.
Naam.
Mechi hiyo baba unaionaje?
Pia itakuwa ngumu, lakini kwa mwekezaji
Mm.
aweke GG hapo atafaidika. Kwa mwekezaji kama vile wewe Lazizi, wewe weka GG na utafaidika.
Mm. Niweke jiji.
Weka hapo jiji, utafaidika na utashukuru Jumamosi lijalo.
Jopo nzima linakusikiza hilo. Jopo nzima wanafunzi wanakusikiza.
Naam. Mhm.
Na unajua serikali imechelewesha pesa, kwa hiyo leo za mboga wanaweka jiji.
Naam. Na Lukman, kunwani lazima hiyo. Kuna mechi kubwa zamu ya Salah na Lookman. Unajua Salah vile ukizingatia Salah jinsi anavyocheza AFCON na jinsi ambayo alikuwa anacheza kwa timu yake ya Liverpool ambayo hajapatiwa nafasi kule Liverpool kuonyesha ubashiri wake ama kipaji chake, na akakuja huku kwa AFCON akaonyesha kipaji chake na talanta yake, na amefunga mabao zaidi ya 3 kama sijakosea. Na Salah mwenyewe na ni mzuri sana kwa uchezaji na anaweza pachika goli leo, lakini Lookman pia ni mchezaji mzuri sana.
Aha.
Na hao vijana wawili ni wapinzani wakubwa sana, Salah na Lookman. Na mimi kwa upande wangu napatia Salah ushindi, atampeleka Lookman nyumbani.
We James.
James, hapa kuna maswali hapa. Ehe.
James, ni nini ambacho inakufanya unaona kwamba Egypt wanaweza kumpiga vibaya Ivory Coast?
Naam. Amani kunwani.
Yeah?
Sijakupata vyema.
Swali langu linaulizwa, je, ni nini ambacho unaona Egypt wanacho ambacho kinaweza wapiga Ivory Coast vibaya?
Naam. Egypt, unajua Egypt iko na mtu kama yaani wachezaji wa Egypt wenyewe. Wachezaji wa Egypt ni wachezaji ambayo wanajituma sana kwa kasi zaidi na hawataki kupoteza hii mechi siku ya leo.
Bila shaka.
Yaani mafanikio yao kupita hiyo hatua ya yaani kota hii ya kota na wafike semifinali.
Aha.
Hiyo ni mafanikio yao. Tena kuna kukupiga tu jeki na nikukushangaza, mafanikio yao tu ni kukutana, yaani ndoto yao kubwa ni kukutana na Morocco.
Aha.
Hiyo ndio ndoto yao. Na mimi nakuambia mbele ya mashabiki milioni na Morocco wanaenda kwa fainali.
Naam, bila shaka, bila shaka. Nakubaliana na wewe.
Sasa James,
Naam.
mwekezaji amekusikiza,
Mm.
Naam.
Nitamtafuta baada ya
na baada ya mechi kesho tutakutafuta tukupige makofi
kama mangumi.
Naam.
ama tutoe shukrani.
Haya, kabisa hakuna tatizo.
Mhm.
Sasa kabla ya kuondoka,
Haya. Naam. Naam.
kuna gumzo mtandaoni kuhusu Manchester United. Wamekuwa na matatizo na najua kuna kwa 50% unaweza ukawa shabiki wa United ninavyoona.
Mimi sio shabiki.
Huyo ni wa Chelsea.
Mimi penye utaona Liam, utamwona James, utamwona Caicedo hapo.
Ni wa Chelsea.
Asante, asante.
Huyo ni wa Chelsea. Huyo ni wa Chelsea mwenyewe namjua.
Asante. Mungu akubariki.
Sasa timu zenu mbili Man United na Chelsea mayatima sasa hivi, lakini Chelsea amepata baba,
Naam. Naam.
lakini United anasuasua. Leo asubuhi nimeangalia kuna uwezekano Ole Gunnar Solskjaer akarejea kuwa maneja msikilizi mpaka msimu ukamilike kabla ya kutafuta maneja mpya.
Naam.
Unazungumziaje? Ataurejesha mfumo wa 4-3-3 kama kawaida walivyokuwa wakicheza, achia mbali mfumo wa Amorim wa 3-4-3 ambao mfumo huo unakwenda kuchezwa na Chelsea.
Naam.
Unazungumziaje mabadiliko ambayo yanafanyika kwenye wakufunzi hasa katika timu mbili kuu Manchester United na Chelsea?
Kwanza nishukuru sana Morocco kumpiga Mbeumo na kurejea Manchester United.
Ehe.
Morocco imemrejesha nyumbani.
Eh.
Ehe.
Mhm.
Manchester United, yes, huyo kocha mpya ambayo anatakikana kutoa Manchester United atawasaidia.
Mhm.
Atawasaidia sana kwa mchezo ambayo Wanatarajia kucheza next week katikati hapo.
Mhm. Mhm.
Mbeumo atafunga bao juu. Ukiangalia na AFCON, Mbeumo alijituma kabisa. Mbeumo alijituma vizuri sana,
Mhm.
Naam.
akajituma na akaweza, lakini jana bahati haikusimama kwa upande wao
Mhm.
na akarejea nyumbani. Nikivuka mpaka pale kwa Stamford Bridge Chelsea,
Mm.
najua unazungumzia mechi yetu ya mwisho yenye tulipigwa 2-1 na inaitwa timu
Fulham kichapo kitakatifu hicho.
na Fulham 2-1, yes,
Eh.
Naam.
unazungumzia hiyo mechi, lakini kumbuka mechi hatukuwa na kocha, hatukuwa na Caicedo na tulipatiwa kadi ya red kama nakumbuka.
Naam.
Ehe, ehe.
Nakosa discipline.
Lakini huyu coach wetu ambayo tunamtegemea Liam,
Eh. Mm.
tafadhali na afanye kitu, asiweke mtu kama Ibn Palmer dakika 60 na malizile dakika 60, na kisha mtu kama kijana anaitwa Thiago,
Eh.
Brazil huyu, na namuweka kwa dakika 10.
Mm.
Hiyo ni vibaya.
Eh.
Mtu kama Thiago na nafanya acheze dakika 10, afanye acheze dakika 10.
Mm.
Mtu mwenye anajituma jinsi nalijua hivi Chelsea ni mtu tena, ni mtoto mchanga, pengine hata unamshinda kwa heri mtu 17 years, miaka 17, lakini anafanya mambo.
Mm. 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 Estevao yule.
Bravo, huyo kijana nampenda sana, namwombea siku moja, yaani siku moja na tuwe hapa Kakamega Mungu Stadium hapa aonyeshe mafaani jinsi ya kusakata soka.
Haya, asante sana James na
Na kabla hatujamalizia,
aha.
kuna kitu hapo nimepitia mtandaoni, inasema Nigeria na Nigeria
Mm. Mm.
zimekutana mara 21, Super Eagles ikishinda 9, kupoteza 7, huku mitanange 5 ikiishia sare.
Mm. Mm. Mm.
Sasa utaona hapo Super Eagles ni Nigeria, na unajua Super Eagles imeshinda mara 21 ikamshinda Algeria na kupoteza mitanange 5, kishia 5 ikiishia sare, 21 Super Eagles ikishinda mara 21 Super Eagles ikishinda
Mm. Mm. Mm.
9 kupoteza 7. Inamaanisha Super Eagles ilishinda 9 ikapoteza 7 na 5 sare. Sasa hii inamaanisha leo hii
Mm. Mhm.
Super Eagles italabua, itamcharaza, itamtambua, itamfukuza Algeria mbali sana.
Mm.
Naam.
Na hapo hapo kwenye mechi hiyo kumekuwa na tashwishi na waamuzi mpaka leo.
Naam.
Kuna uwezekano tukaona mwamuzi kutoka nje ya Afrika ama Afrika Mashariki akichezesha mechi hiyo. Waamuzi ambao wanatoka Afrika ya Kati, Afrika ya Kusini wamesitishwa kuchezesha. Kulikuwa mwamuzi kutoka Somalia angechezesha mechi hiyo, lakini kwa sababu ana asili ya Kiarabu imekuwa shida mpaka leo hii asubuhi ripoti inatolewa kwamba hatachezesha mechi hiyo.
Naam.
Hapo kwa uamuzi, wewe unazungumziaje?
Naam. Kama mafanikio yangu kama mchambuzi wa soka, mchambuzi wa spoti, kama mwamuzi wa hiyo soka akitoka, tuseme mfano akitoka nchi ya Kenya ama nchi ya kigeni,
Mhm. Mm.
na tatenda kama vile kitabu nasema, inaweza kuwa kwa upande mmoja juu atakuwa ni mtu wa Afrika. Kama Nigeria inatoka Afrika, Nigeria inatoka Afrika, Nigeria ni maneiba wa Kenya, hiyo vitu kama hiyo, hata kwa upande mmoja matokeo itafanya na vitu zitakuwa vizuri.
Mm. Mm. Haya, asante sana James Obiero kutoka Kakamega.
Tutakuwa tunashirikiana nao kila wakati, tutakuwa tunakupigia pigia, tunapiga gumzo kwa faida ya mtazamaji. Asante sana.
Sawa sawa.
Amekuwa James Obiero huyo, tukizungumza naye moja kwa moja. Oscar atakuwa anasoma maoni mawili matatu ya mashabiki ambao wanafuatilia kabla ya kumalizia ratiba, alafu kuzungumzia mabadiliko katika uamuzi, mabadiliko katika makocha, timu ya Chelsea na timu ya Manchester United.
Naam. Naam.
Kabla Oscar hajasoma arafa, naona APS Bomet washalambizwa moja.
Naam.
Na alisema
Na sukari hii.
Aha, wamelambishwa.
wawili watatu.
Naam. Ukifika pale comment section naona pale kuna Bill Clinton ambaye pia ni mtangazaji mwenzetu hapa, anasema outstanding, niko nawapata live wanangu, kazi safi. Kufika pale kuna Lepisha na Kamasiai
Kama si haya.
anasema hapa hapa Mandela, kila kitu kiko shwari. Kuna Mwichuhulu Matiasi original.
Original.
Jina kubwa sana hili.
Hiyo tamu hiyo.
Watching from Kibabii.
Safi.
Kuna
Ukimuuliza mwelekezi wetu kwa nyuma, anaelewa sana jina Mwichukulu.
Mchukulu.
Mwichuhulu. Hii ni jina ya Kitale.
Hata yeye ni mchukulu.
Mwichukulu.
Naam, ni Mwichuhulu. Kuna presenter Fideli anasema kipindi nzuri, Algeria kupata ushindi. Kuna Abu Malenga Mkalitusi anasema kazi nzuri watu wangu.
Aha.
Kuna Wanesa Masala ambaye ako hapa na sisi anasema niko sete, nikitegea hapa Nyamarambe, show iko sadakta mabrash.
Haya.
Yeah.
Ah.
Haya ni watoto wa jijini bwana. Napita group. Haya, kabla ya kumalizia kipindi, tulikuwa tujamalizia mechi za FA, kwa namna tuzungumzie ubadilisho. Kuna uwezekano Ole Gunnar Solskjaer akarejea Man United. Unazungumziaje hilo?
Ole Gunnar alikuwa mzuri zile enzi akikuwa pale Manchester kabla ya kufutwa kazi. Sijui mbona walimfuta kazi kuanzia tukianzia hapo kamwamini Amorim. Mtu ambaye amecheza na Gyökeres, unajua wote wanafanana akili. Kule Arsenal Gyökeres anahangaika. Huku Man U Amorim alihangaika. Sasa mmoja ashaachishwa kazi, imebakia mwingine. Kitu ambacho Man U amejisaidia ni kujinasua kutoka Amorim. Lakini Ole Gunnar ni kocha mzuri, pia naona Carrick anaweza kuwa msaidizi wake.
Nzuri. Oscar, hapo hapo kwa Ole Gunnar, unazungumziaje la Ole Gunnar kurejea Old Trafford?
Mhm. Ole Gunnar ni mzuri, ni habari njema sana, habari njema kwa Old Trafford. Manake pia inafaa ukitoa dereva makanga, akikufa dereva pia makanga pia afe pia.
Afya pia.
Hiyo ni bora sana, watasaidiana, wataanza upya wa hiyo mechi na pia timu nzima kwa jumla.
Dirisha la uhamisho haraka haraka tuzungumzie.
Naam.
Tuanze na Antoine Semenyo kujiunga na Man City. Uhamisho huo unauzungumziaje haraka haraka?
Uhamisho mzuri, anaenda kumsaidia Doku. Unajua Doku ni mzuri kwa kukata. Semenyo ni mzuri kwa kukata na kupiga mashuti. Sasa wako sawa.
Kwa haraka haraka Doku, Semenyo kuingia Man City unazungumziaje?
Semenyo ni habari njema sana katika City, manake pale unaona sasa attacking iko juu sana. Sasa hapo shida kwa City sasa ni defense. Sasa attacking itakuwa juu. Unajua ni vizuri sana kuwa na attacking, pia ni njema sana pia kwa attack, kufunga mabao mingi wanasemanga pia ni njia ya kudefense. Sasa itakuwa bora sana.
Mwingie soko.
Man United mpaka sasa hawajamsajili mtu yoyote.
Naam.
Unazungumziaje hilo?
Wana kila mtu wanataka nani? Wanataka nani?
Unazungumziaje hilo?
Man United maybe wanangojea sama, manake mara hii sijaona.
Chelsea mpaka sasa pia wewe mfuko umekauka baba nini?
Tunao wachezaji. Tukitaka tunaenda koloni, tunachukua mchezaji wetu tunamrudisha. Tunao.
Barcelona imetoa ofa ya Man United ku pauni milioni 30 kusalia na Marcus Rashford. Unazungumziaje hiyo?
Rashford abaki pale ambapo anathaminiwa. Pale ambapo anaenjoy soka.
Sio kuteswa.
Sio.
Kwa hiyo ndo tetesi hizo za uhamisho, ndo tetesi za uhamisho. Oscar,
Kuna mambo yanaendelea pale comment section. Naona pale Owoko Silvans anasema mtangazaji mwenzenu na Walola loud and clear. Huyu ni kijana kutoka Ingo.
Kuna pale James Obiero ameacha pale bet kwanza, ametuma update inaendelea kwa sasa.
Tayari ameachia update.
Ametuma Eps Bomet 0 Mara Sugar 1, Bandari versus Kakamega Homeboys baadaye, na Mathare United versus Murang'a Seal.
Itakujia baadaye. Sasa mtazamaji, tufanye hivi. Tunakimaliza kipindi na kuibia siri. Sisemi hao wasikize, sababu wakisikia watakata tuendelee na kipindi. Mimi nakuibia siri wasisikize. Tunakimaliza kipindi ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2026, mwezi ambao kwamba ukimuita mpenzi wako kwenye deti aje peke yake, asije na babake, asije hata na dadake, na asile vitu kupita 150, 100 kurudi chini. Ndo mwezi huu ale na mfuko wake.
Hali na mfuko.
Kumekauka mtazamaji, wewe ni shabiki wetu, tunakupenda, unaienzi Kishazi TV. Tutakuwa tunaweka pale namba kwa kila vipindi vyetu ambavyo tutakuwa tunafanya, utakuwa unaachia 50, 100, 200. Tutakuwa tunafanyaje? Nanunua bundles na vitu vinasonga.
Naam.
Otherwise, kutoka kwenye meza ya spoti, angalia gazeti hili, naonyesha pia Kishazi TV ni wasomaji wa magazeti. Kutoka kwenye meza ya spoti, sina la ziada. Nikutakie weekend njema.
Naam.
Kama bado hujafika shule, safari njema ukija njiani, utazamaji mwema ukiendelea kutazama vipindi vyetu vijavyo na vitu kama hivyo. Masiza, your parting shot.
Nawashukurungu sana watazamaji, maana nasema bila hao sisi hatupo, na tunawathamini kwa sababu wanatuthamini siku zote. Tunakupenda kwa sababu unatupenda. Ni hayo tu. Jina langu ni Masiza Junior, tutazidi kukutana na uzidi kufuatilia Kishazi TV mtandao kwa kila mtandao najulikana kama Masiza Junior,
Mtandaoni wakupate wapi? Masiza Junior, huyu ni kijana toka Kakamega, hajaoa, ndo profile nasema.
Naam.
Parting shot.
Asante sana mtazamaji na msikizaji wetu wa Kishazi TV, tunasema ni asante tangu tulipoanza mwanzo wa kipindi hadi tamati. Jina langu ni Oscar Mwalimu ama katika mtandao zote mtafute kama Prince Oscar Mwalimu, na nitakushukuru sana kwa uwepo wako na mfuatilio yako.
kwa sababu wanatuthamini siku zote. Tunakupenda kwa sababu ndani
Huyu ni Prince asiyekuwa na eneo, asiyekuwa na ekari, pia hajaoa na hana mchumba.
Naam.
Mwelekezi amekuwa MC Kishazi. Kabla ya kuondoka, njoo njoo njoo. Wakupata wapi huyu? Ni kijana wakupata wapi mtandaoni?
Mwimbaji, msanii,
Anafahamika kama Onesmus Kimanzi, anatoka Ukambani, Kitui County.
tusomee moja ya Kikamba.
Kwenye mitandao ya kijamii sikumbuke kwa sasa, lakini kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Onesmus Kimanzi, ukurasa wangu wa Facebook, Instagram Onesmus Kimanzi, TikTok Onesmus Kimanzi, Twitter Onesmus Kimanzi, YouTube Onesmus Kimanzi, lakini akaunti yangu ya Facebook nafahamika kama Onesmus Sala.
Ona, fanye hivi, washukuru watangazaji, tumia lugha ya Kikamba.
Washukuru kwa Kikamba.
Kwa Kikamba.
Ani mutungia mvya muno nundu wa kwitwithukiisya na kuungama naitũ ta Kishazi TV. Barikiweni sana.
Asante.
Mimi hapo nimeelewa tu Kishazi.
Hata tumesikia tu Kishazi.
Anaitwa Onesmus Kimanzi. Anayeshika kamera, anaelekeza, alifanya mapambo, kila kitu. Ni Kishazi. Ningependa nimuite lakini amekabwa. Kuna mtoto wa kike amemkaba koo. Kuna mtoto amemkaba anamwambia usiondoke bwana.
Kijana wa kale.
Kuna kibaridi na sisi tunahisi joto.
Naam.
Otherwise kutoka kwangu sina la ziada, nikutakie kila la heri, weekend njema.
Inshallah.